Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV? Kwa mara nyingine tena tumekutana katika viwanja vyetu vya Kigamboni maeneo kwa Mosha. Leo kulikuwa na mpambano mkali sana ambao umefanyika kati ya timu ya Mbao na Dongo FC. Hatimaye Mbao wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hapa nipo na captain wa Mbao FC, tunazungumza mawili matatu. E bwana, mambo vipi?
Fresh mwanangu, unakuaje?
Fresh. E bwana, nikupe pongezi kwa ushindi uliopata.
Haya, asante asante.
Nakumbuka mechi ya nyuma tulizungumza mawili matatu, mlikuwa na huzuni sana, lakini hatimaye leo mmeibuka na ushindi, unajisikiaje?
Mimi nasikia furaha. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Game tumecheza vizuri, tumemaliza salama sote salimini, hamna aliyeumia. Mechi iliyopita nilikwambia, tulikuja tumepambana, ila mwisho wa siku matokeo ndio ikawa sio upande wetu. Leo kocha katuambia ni mechi ya mwisho, lazima tupambane bila matokeo ili tupate matokeo tusonge mbele. Nashukuru wachezaji wenzangu pamoja na viongozi, tumekuja uwanjani tumepambana, mwisho wa siku tumepata ushindi wa goli 2-1. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana, tena furaha sana yani.
Kwa upambanaji ambao mmepambana pia imesababisha kuifikisha Mbao sehemu kubwa sana, kufikia mpaka kufikia pointi nadhani kama pointi 4 hivi.
Sawa, pointi 4 sawa. Mimi yani furaha sana kwa sababu yani watu wengi walikuwa na bezi Mbao yani, Mbao vipi, Mbao vipi. Pia walikuwa mbezi mimi yani, kiza vipi kila siku ufungi vipi, fanye nini? Kapteni gani? Mimi nisema ndo soka. Yani mafuadi wengi tunaona, Kajeni Boko wengi tu wamecheza msimu mwingi, wamekuja kufunga juzi tu hapa. Na mimi nashukuru nimeanza leo yani. Naendelea. Hii salamu. Anakuja mbele na kata.
Baada ya timu hii, baada ya mechi hii kumaliza, mnategemea kucheza na timu gani nyingine?
Sisi tunasubiria yeyote mbele. Anasubiria anakuja mbele, sisi ndo hali yetu.
Kwa hiyo yoyote anayekuja mbele
Sisi yote anakuja mbele safi.
mnakanyaga.
Tunakanyaga tu, moto mtoshawaka yani. Na kiza iko hanjui ndo mimi yani nimeanza.
Asante sana. Asante sana.
Mdogo ndo kama miaka 19.
Asante kwa timu yako. Huyo ni kapteni anaitwa Hamisi Kiza, ni kapteni wa Mbao FC ambaye nilikuwa nazungumza naye mawili matatu. Mbele yetu pia tunaye mwingine, si mwingine, huyu ni kocha wa Mbao FC. E bwana bro, heshima yako.
Bwana, nashukuru Mungu.
Ndiyo, kwanza pia nikupongeze kwa ushindi.
Asante sana.
Najua kwamba mechi ya nyuma ambayo mlikuwa mmecheza mlitoka kwa majozi makubwa sana, lakini hatimaye leo mmefuta machozi.
Ni kweli.
Labda unaona kwamba yani kulingana na harakati za mazoezi na vitu vingine, kitu gani labda kiliwakosti ambacho mmeenda mmejirekebisha mpaka leo kuja kuibuka kidedea?
Labda kwa kuongea kwa hivi sasa siwezi kwa sababu nina furaha mpaka kupitiliza. Nitamuita msemaji wangu aje kunisemea.
Lakini yote kwa yote, hapa tuna msemaji wake wa Mbao FC pia ambaye atatoa maelezo mawili matatu.
Ndio, Bakari Kasim Kaobe hapa The Fighter. Mimi sio msemaji tu, ni CEO wa Mbao FC na Mbao ya Mninga, sio Mbao ya nini ya nini ile, mbona msemi ya C Plus, hii Mbao ya Mninga. Niambie ndugu mwandishi.
E bana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini leo naona una furaha kubwa zaidi.
Na furaha kubwa.
Lakini pia katika mechi iliyopita zaidi ya Ball Sugar ulipigwa, ulipata kipigo, lakini katika interview hatujakuona ulikimbia kabisa.
Yes, kwa sababu kipigo kilikuwa sio cha haki, kipigo cha kubebwa.
Ilikuwaje?
Leo mpira mmeona hapa, magoli yamefungwa ya haki, ndio maana nilikuwa na nilisema kwamba nilichelewa kwenye kikao na nini na kamisa wa mchezo, nilikuwa na malalamiko, sikukimbia. Mimi sikimbii, mimi mtu wa mpira.
Okay, yote kwa yote nadhani kwamba leo mmepata ushindi wa kishindo, nadhani kwamba pia pointi zimeongezeka.
Sio ushindi wa kishindo tu, ushindi ambao unatupeleka nusu finali, kwa sababu sisi tunafanana pointi, lakini lazima tuende tukaangalie head to head, tunafanana kila kitu. Kwa hiyo head to head jamaa tumewagonga, tunaenda nusu finali. Wajiandae kama Odds FC, kama Mfuluni, kama Dabani hawaendi. Dabani hawaendi. Wajiandae Odds na Mfuluni, tunawataka.
Ni challenge gani ambayo imefanyika baada ya kufungwa na hatimaye mmerudi tena katika uwanja hatimaye pia mkachukua ushindi?
Kikubwa niliwaambia wachezaji, mpira una matokeo matatu. Tulishapata matokeo mawili ya mpira ambayo ni kufungwa, kusuluhu. Tokeo moja la mpira wa miguu ndo ambalo tulikuwa hatujalipata na lenyewe ni kushinda. Kwa hiyo nilishawaambia hivyo vijana, wakasema basi CEO wa klabu hatukuangushi, tunaenda kupambana na tutashinda, na waliniahidi. Lakini pia mpira pesa, vijana nimewatia pesa nyingi sana leo kwenye hamasa, kwenye kambi, kambi iko vizuri na Mbao FC ndio timu ambayo imekamilika kwa kila kitu, kuanzia pesa nini kila kitu, tuko vizuri na ndio maana vijana wamepambana mechi hii ya leo.
Ni mechi gani ambayo inafuata baada ya hii?
Mechi inayofuata ni ya nusu finali kati ya either Odds FC au Mfuluni, sio Dabani. Dabani hawaendi.
Unawapa salamu gani?
Wajiandae, tunakuja. Wajiandae.
Asante kwa time yako.
Asante na wewe pia. Mpira pesa.
Huyo ni msemaji mkuu wa Mbao FC ambaye tulikuwa tunazungumza naye.
Hapa tuna msemaji mwingine leo wa Dabani. Achana na yule ambaye tulikuwa tumemzoea, leo kuna msemaji mwingine wa Dabani ambaye tupo naye mbele yetu. Kwa taarifa zilizopo kwamba hajisikii vizuri, anaumwa, kwa hiyo kuna mwenzake ambaye tunaye hapa atajitambulisha kwa majina, alafu tutasikia hoja zake. Mambo vipi?
Freshi.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Gift Hussein, ama wampenda kuniita Gift Mbweti.
Wewe ni msemaji wa Dabani.
Ya, mimi ni msemaji namba 2 wa Dabani.
Timu yako ilicheza jana kama sikosei?
Ya, imecheza jana, imebuka na ushindi wa bao 3-1.
Bao 3-1.
Ya.
Nadhani kwamba kesho mnaingia nyinyi pia.
Ya, kesho tutacheza sisi katika dimba hili la Milani.
Dimba la Milani unacheza na timu gani?
Nacheza na Mfuluni.
Na Mfuluni.
Yeah.
Unawapa salamu gani?
Salamu nazowapa wa Mfuluni kwamba wajiandae. Tena wajiandae vya kutosha sana. Sababu nina kikosi ambacho kimekamilika. Nina kikosi, wachezaji wangu wana skills safi, wachezaji wangu machuadi, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo Mfuluni wajiandae kupigwa goli mbili, mbili tu zinawatosha.
Wasemaji wa Dabani wote ni mayank sana. Umeona eh? Ila sasa mpo vizuri katika kujieleza. Labda pia viongozi wenu waliona nini mpaka kaona watafute nyinyi muwe kama wawakilishi, kwa sababu na imani kwamba wapo wengine ni umri kama wazee wenu na wengine na wengine, lakini mmeaminiwa nyinyi kwa nini?
Kwanza Kempu Dabani ni timu ya vijana. Ni timu ya vijana, vijana ambao damu mbichi, damu zinachemka. Sio timu ya wazee, wazee tumewapa kama viongozi. Kwa hiyo timu ya Dabani inabebwa na vijana tupu. Hamna mzee.
Kwa hiyo vijana tupo.
Vijana tupu inabebwa.
Mpo vizuri sana.
Tuko vizuri sana na tena wajiandae, sisi tunaingia hadi finali, tunamsubiri Hodizi tumchape naye goli 2 atulie. Kwa hiyo sisi finali tunachukua ng'ombe.
Yote kwa yote mimi nishukuru kwa time yako.
Asante sana. Ndio. Mchezo wa leo nauzungumzia vizuri sana. Mbao wamejitahidi sana sababu Mbao ni wanangu, tunatokea sehemu moja Kigamboni, na wamejitahidi sana, wamecheza mpira vizuri. Kwa hiyo nawatakia matokeo, wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi sina shaka Mbao wamecheza mpira vizuri, wamejitahidi, wamepata pointi 3. Kwa hiyo sidhani kama watakuwepo kwenye ligi sababu yani hawana pointi yoyote ambayo inawafikisha kwenye ligi, sababu hawana pointi 4 na wenzao wana pointi 4. Sasa na wao wameruhusu magoli mengi sana kufungwa. Kwa hiyo sasa wamesema kwamba Dabani hawamo, lakini Dabani wana mchezo wa kesho na wajua wanatoka vipi kesho. Kwa hiyo na hao hawamo kabisa ni. Yaani kwamba wenzangu mimi au sio, ndugu zangu Mbao hawamo kabisa.
Okay, asante kwa time yako.
Asante sana.
Huyo ni msemaji namba 2 wa Dabani Camp ambaye tulikuwa naye tunafanya mahojiano mawili matatu.
Kwa majina naitwa Ali Salum Mohamed aka Ali Festo.
Alifesto, unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo leo ulikuwa mzuri kwa nafasi tumecheza kwa kadri tulivyoweza, wachezaji wangu wamepambana kwa kadri walivyoweza. Wameonyesha ubora wao katika picha Milani na watu wote wameona ubora wa timu ya Dongo. Hakuna ambaye hana macho na hakuna ambaye asiona kazi ambayo Dongo ameifanya.
Ya, lakini kutokana na hali halisi ya mchezo jinsi ulivyokuwa mwanzo mpaka mwisho, nadhani mlikwenda suluhu, lakini mwisho wa picha wenzenu wamewazidi, na pia nyinyi binafsi haikuwa lengo ili mmelichukuliaje?
Sisi kama timu tunakwenda kwanza kujipanga. Kwanza sisi hatujaona kama tumetoka moja kwa moja kwa sababu hesabu tutaenda mezani tukaangalia hesabu. Tukiwa tumetoka tutaangalia ligi zipo nyingi. Hii ya leo tumefeli sisi kama wana michezo na ambao tunajua michezo. Ukifeli game ya kwanza, game ya pili unainuka na unaendelea kucheza. Na sisi tunajulikana, sisi Dongo ni chama kubwa katika wilaya hii. Dongo inajulikana, Dongo United ni chama kubwa. Ukiachana machama yote, Dongo ni chama kubwa. Imefika kwenye fainali nyingi, imecheza kwenye mashindano mengi. Sisi kama sisi tunaenda kwanza kujipanga ili kuangalia msimu unaokuja katika ligi zinazokuja, tuangalie tunaweza nasikia kuna ligi ya Royal Tour, tunaangalia tunaweza tukapata matokeo na tukapata ubingwa pia.
Msemaji wa Dongo FC, mara nyingi waga tukiangalia michezo na nini, waga tunakuona unapiga shangwe nyingi sana katika viwanja, na hatimaye kuna baadhi ya watu wanakupachika jina, wanakuita mganga. Hivi ni kweli?
Maneno haya sio kweli. Kusema ukweli mimi ni mhamasishaji tu wa timu ya Dongo, na wala watu wasije wakanichukulia vibaya kanaona labda kama vile ni mganga. Mimi sina imani zote za kishirikina na wala siamini katika ushirikina, naamini katika mpira kwa sababu mimi ni mchezaji. Isipokuwa kwa sasa hivi tu na matatizo kwa ni kibonge kidogo, nimeongezeka uzito, kwa hiyo siwezi kurudi kwenye pitch. Naendelea kufanya mazoezi na ligi nyingine itapokuja utaniona kwenye pitch na utasema kweli huyu kijana na ubora wake.
Kwa hiyo sio mganga.
Mimi sio mganga na wala mtu asije akaamini kwamba mimi na imani za kishirikina zozote zile. Mimi
Okay. Baada ya hapo kuna timu ngapi ambazo zimebaki ambazo mnapambana nazo?
Sisi game yetu kusema kweli game zilikuwa timu zipo 4 kwenye kundi na hii ndio game yetu ya mwisho kwa sababu mechi za kwa tatu tatu. Game yetu hii ndio ya mwisho, tumetupa karata yetu na tumefungwa 2-1, sote tumeona ubora wa timu ya Dongo, kila mmoja kauona. Naamini kwa moto huu na Ligi zinavyoendelea kuwepo tutazidi kuonesha kikubwa zaidi kuliko tulichokionyesha leo.
Yote kwa yote ni kushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Endelea kufuatilia Kisiwa Online TV, tupo pamoja kwa ajili ya wadau wote.
Sawa sawa.
Asante kwa time yako. Huyo alikuwa msemaji wa Dongo FC. Yote kwa yote niwatakie utazamaji mwema wa Kisiwa Online TV.